Kwa majina naitwa Mengi Tasimba, ni country brand manager wa Mega We Care. Na Mega We Care of course ni kampuni ya dawa ambayo imejikita zaidi kwenye supplements na inapatikana Thailand, lakini pia tuna manufacturing plants ziko Australia na tuna operate kwenye nchi zaidi ya 50 worldwide including Tanzania. Na kwa hapa Tanzania tumekuwepo sasa hivi ni zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo unaweza kuona ni muda mrefu sasa, na sisi ni wadau wakubwa sana wa mambo ya afya, ni wadau wakubwa sana wa afya. Kwa hiyo kwenye matukio makubwa ya kitaifa kama haya, kama hii Tanzania Child Health and Welfare Congress ni lazima tushiriki, yani huwa hatuna option. Na sisi ushiriki wetu ni katika kutoa kwanza ni kuonyesha kwamba tuna kitu gani sisi kwa ajili ya watoto, na ukiangalia watoto wana changamoto kubwa sana ya dawa. Mtoto ukishamwambia sasa hivi unatakiwa unywe dawa, mtoto anaanza kulia. Kwa hiyo sasa sisi Mega tumeamua kuwatibu watoto in a delicious way. Kwa tuna product ambazo mtoto kimpatia tu, kama hujaiweka vizuri, jiona na kuibia. Na hii imekuwa ni njia nzuri sana ya kuweza kumanage afya za watoto, kwa sababu tunafahamu foundation ya maisha tuliona, yani tulivyo sasa hivi ni matokeo ya kile tulichokitumia tukiwa watoto. Kwa hiyo foundation ya afya ya mtu hata akiwa mtu mzima inaanzia akiwa mtoto. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa tukianza kuwapa supplements watoto wakiwa bado wadogo, wakiwa watu wazima wanaweza kuwa wameepukana na changamoto za kiafya, hasa magonjwa ambayo yasiyoambukizwa kama presha, kisukari na vitu vingine. Lakini pia kila mtu anafahamu kwamba watoto wanakuwa na changamoto ya appetite, wanakuwa wanachagua chagua vyakula na hiyo inachangia kwa kiasi kikubwa sana mtoto kushindwa kupata ile balanced nutrition. Kwa hiyo ndio maana kuna haja kubwa sana ya kuwa na supplement kwa ajili ya watoto, na kama hiyo haitoshi, sisi Mega tunapendekeza, sawa, tunapendekeza mzazi yoyote ajiwekee utaratibu wa kufanya supplements ziwe ni sehemu ya diet ya mtoto. Of course supplement haiwezi kureplace diet ya mtoto. Mtoto anatakiwa aendelee kula balanced diet, lakini pia supplements iwe ni sehemu ya ile diet, kwa sababu itamsaidia kucover zile nutrients anazozikosa, si ndio? Aweze kuweza kureplace zile nutrients ambazo anaweza akawa anazikosa kwenye chakula, na kwa sababu pia tumeshaona changamoto ya watoto ya kuchagua chagua vyakula, hiyo lazima pia itampelekea kupata deficiency ya some vitamins ambazo ni muhimu kwa ajili ya ukuaji wake na afya yake kwa ujumla. Yes, na mtoto akiwa na afya ataweza kusoma vizuri, hataweza kuumwa mara kwa mara na ataweza kufanikisha ndoto zake za masomo, lakini pia ataweza kufanikisha ndoto zake za maisha yake kwa ujumla. Na sisi tunategemea kuwa na kizazi ambacho ni chapakazi, ambacho kinashiriki kikamilifu katika uzalishaji na ujenzi wa taifa. Na mtu kama unaumwa huwezi kujenga taifa, si ndio? Yeah.